Jo, demu wangu ameniacha, demu wangu ameniacha huyu, karibu nijinyonge. Acha wazee, usikuwe na fikra kama hizo. Ati unataka kwenda kujinyonga juu ya dem bro. That is the most stupidest act. Kuna video nimebonga kuhusu hiyo story, my past video. Kuna boys alienda akafanya hicho kitendo juu aliachwa na dem. Oh, listen. At the end we are going to win, bro. Na hii si ati ni lazima ufanye upigwe heartbreak. Ndio, okay. Acha niseme hivi. Nimeicategorize majorly for heartbreak because hii ni kitu wanaume wanapitia sana, alright? Yeah, kwa tu honest, wanaume wengi wameweka mademu zao mbele na hao mademu wakaenda kuwa heartbreak. Sio? So lazima tu ningeanza na hiyo. Yeah, like yeah. Si ati mimi sijakuwa heartbroken bro. I've tested it. I've tested it. But listen, ukiweza chukua hiyo, kuna wengine wakisha kuwa heartbroken wanakuwa hoes. Wana deal na a bunch of women. Kuna madem pia wakiwa heartbroken wana deal na a bunch of men. Sawa. Na kuna wenye wakiwa heartbroken wanaamua kufocus on themselves more. Like okay, huyu dem ameniacha, nitafanya nini? Acha niende nijiboreshe zaidi. Okay, huyu jamaa ameniacha, acha niende nikuwe tu mrembo, nimee matako kabisa. Hey, kwanza hiyo kitu inaweza kuuma sana. Wacha tuna dem, alafu aende akuwe na haga. You'll be thinking now. Alafu apate jamaa mwingine. Yeah, I'll be like, okay, hata kama nimempitia lakini shit, sasa yako na haga. Yeah, feel the pain. Feel them, but listen. Hata si funny though. Nilikuwa nasema tu by the way. Kando na heartbreak, kuna yale maneno mabaya tu, maybe jirani ameongea, best yako, madhako, budako. Unaelewa? Yaani kuna yale maneno tu umeambiwa, we ni bure. Ama umeambiwa, we mtu wangu wewe hakuna pale unaenda. Drop your comments down below kama umeshaambiwa vitu kama hizo. Sio? So yeah, like, take it easy, take it easy. Come on, in 2025 najua jamaa tumekuwa weak sana. Alright? Yeah, tumekuwa weak sana bro, so tunachukua kila kitu personal. Okay, it is alright, it's personal. Lakini tunachukua kila kitu into our feelings like yeah, I see young man. Mimi niko 25 mtu wangu. Naona wengine hata ni vijana wadogo 2019 wanaenda njia ingine ndefu sana juu ati waliambiwa wao hawawezi. Come on now. Jeez. Tulia, tulia, we jua tu mwisho wewe tutashinda. Mwisho tutashinda. Alafu kitu nimejifunza, usikimbilie goal ati ni ya mwaka mzima. Leo pole pole, anza leo. So, okay, goal yangu ya leo niende nifanye content, ama leo niende nitafute kazi. Yaani anza tu na hiyo goal kidogo, utashangaa bro, you have amounted to this. Umeanza hii, unaishia na hii, sio? So pole pole. So vijana wangu, mkiambiwa vitu mbaya, mkikuwa heartbroken, msigive up jamaa. Yeah, msigive. It's like listen, huyo mtu mwenye amekwambia vitu kama hizo, ama huyo mtu mwenye amekuacha, si dunia yako bro. Come on now. Vitu zingine mtu wangu nitamwambia hai hadi lini? Nitashinda nikirudia hadi lini? My Lamborghini Urus niliwaambia, niliwashow jamaa. Leo nawaletea hii. Leo natembea na hii, next time nitawapakia mashine hapo. Mtajionea wenyewe. Mnajiuliza mbona niko nashinda nikiangalia nyuma na mbele, ni juu niko pale restricted mtu wangu. Hii place sifai kurekodi. Sawa, washenzi wakijanipata hapa, niko taabani, lakini lazima niongeleshe. Sina, come on, I have no other way. I have no other way. But listen, hata sifai. My boys, tukishaambiwa maneno mabaya mabaya ama tukishaambiwa oh, sisi ni bure, ukishaachwa. So mtu wangu, ukishaachwa usitumie hiyo kwenda kufanya vitu negative. Najua tuko tofauti, najua bla bla bla, achana na hiyo story mingi mtu wangu. Ukishafanyiwa kitu mbaya ama ukishaambiwa kitu mbaya, usiende, usi fall out kwa hiyo negativity zi. We okay, take it easy. Breathe in, breathe out mtu wangu. Najua inaumiza mbaya sana. Najua inaumiza, come on. Najua inaumiza lakini take it easy. Tumia hiyo kama fuel. Unaona vile una fuel, unaenda kwa petrol station unaweka mafuta ndio unafika kwenye unaenda. Tumia hiyo ku prove kuwa yeah, I can do it. Ku prove kuwa okay, nasema hivi na hivi lakini Na hii kitu haiwezi nitawala mimi. Like that's the hiyo ndo mindset, mtu wangu. Hiyo ndo mindset. So usichukue negativity ukakuwa negative pia wewe. Chukua negativity ikufuel ufanye vitu positive. Walisema hutapita, mtu wangu, lakini ukaenda chuo ukaperform like they said haiwezekani, lakini wewe ukaifanya na hata ukaifanya like ukaenda beyond. They said it couldn't be done, but you did it and even went beyond. There you go. There you go. So jamaa, we are going to win at the end, mtu wangu. We are always going to win at the end. At the end we're going to win. As long as we keep on doing whatever we're doing. Watabonga, mtu wangu, watafanya nini, we stick, stick, stick. So whoever is going to listen to this message, hakikisha mnashare hii video, jamaa. Kuna maboys hawajasikia kitu kama hii. Yeah, mimi wanashangaa mnaishi dunia gani sana. Kuna wengine hawajajua vitu kama.